Usikii saa mazee Mulamwah ikikama mambo ya madem anasema ni afadhali kununua maziwa kuliko kununua ng'ombe. Wewe unanipata? Lakini kabla tufike huko hivyo, sasa unajua jana Mulamwah alikuwa pale hivyo TV47 mazee, big up Shiksha Arora. Na sijui siku moja tufanye dancing style. Okay, tutapanga hiyo. Sasa akikuwa hapo na Shiksha alikuwa anasema that Obinna ni mzee. Si mzee like we mzee, mzee like in terms of miaka. Like Mulamwah anasema time alikuanga shule, alikuanga na watching Obinna kwa TV. Ati juu Obinna mazee amekuanga kwa hii industry for the longest. So Mulamwah alikuwa anasema that Oga Obinna should be the bigger person. Unacheki? Like hata kama ni show ya Mulamwah, Obinna mwenyewe angefaa tu kuambia wasee because yeye like Mulamwah ni mdogo, ule ni senior. Sijui kuna nipata, but Mulamwah pia ukimwangalia akibonga ako zile za ni kama haamini mtu nilikuwa na watch kwa TV saizi ndio ule mwenye tunazoza na yeye saizi mazee kwa ma airwaves. Kwanza Obinna, Mulamwah alikuwa anasema that Obinna wanaweza bonga, ana ngori, hata by the way Obinna akimpigia shida. Sasa Mulamwah alisema Obinna labda atafute namba nyingine ya kumpigia nayo juu ile moja ya Obinna ilishablokiwa. Haya, anaambia Obinna, Obinna anafahamu call, Obinna alifaa kumarketia show ama namna gani? Sababu Mulamwah anasema that hata wale wasanii walikuja kwa show yake hawakukuja kama mafans mazee. Kazi ya mafans, kazi ya wasanii walikuja ilikuwa kukaa kwanza kujudge tu show yake. Ona ile set. Ona hiyo luku. Ona hizo viatu. Ona hiyo hairstyle. Ona hiyo ndevu. Unanipata? Like ni kuangalia angalia tu hivyo mazee hizo mavitu. Mulamwah anasema that show ni ticket. Show hakuna cha mambo ya kuinvite watu. Na mpaka sasa Mulamwah mazee sijui utatafuta security ama Munez atakufinya bana juu. Mulamwah anasema aelewi Obinna anaingia na Munez kwa studio mahali kwa booth, kwani anaenda kuibiwa matenje ama ni namna gani? Tukimalizanga mazee na hapa hivi party ya madem. Unajua madem atapeleka Mulamwah mbio. Mulamwah sasa anasema anataka kununua maziwa sio ng'ombe. Lakini kwa hii story ile ng'ombe yenye inasemekana ndiyo ng'ombe yake ni Nelly Diva. Nelly Diva na yeye hataki kupeana maziwa. Yeye anataka ng'ombe mzima inunuliwe because yeye aliconfirm akasema that mimi na Mulamwah mazee wanga ni very bad. Yo, hebu nikuulize hapa hivi Kenya best comedian ni mgani ukiangalia vizuri? Juu kulingana na Mulamwah anasema that ni Eric Omondi. Anasema Eric Omondi ni 360 comedian, like hauwezi mlimit kwa direction moja akisema yeye ni wa stand up, yeye ni wa skits, yeye ni wa adverts, yeye ni wa hii, like yeye upiganga kila kitu. Yo, una feel Eric ndio the best comedian hapa Kenya ama kuna mwenye unadhani amempiku?